What's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? No. I have a problem with Kenyan men. Kenyan men, hutaki kuona mtu karibu na sister yako. Unasikia vibaya. You feel irritated, you feel annoyed. Na wewe unakatia sister ya mtu. Ladies, if you're sitting next to a man, mwambie tosheka. Kuwa kama Watanzania. Watanzania hutosheka. Mtanzania akikula kwako, ukipatia Mtanzania chakula, ye uridhika. Akishamaliza unasikia, Shumileta, nakushukuru sana manake naomba sana Mola akubariki, manake uko na moyo mkarimu, akupe mara tatu zaidi ya yale ulikuwa nayo. Lakini Wakenya akikula, Mkenya akikula kwako hatoshekangi. Kwanza akishakula unasikia nikipata chai after hii.
Laugh Festival Africa, 10th of December at KICC, with Africa's most hilarious septet, Malawi's Daliso Chaponda,
You're from Ghana. What's your name? Tuesday? Sunday! You see what I'm saying?
Luis Ogola from South Africa,
First world London. What did I see? Fox. This fox was investigating a crime. Like that's how
Salvador from Uganda,
With or without elections, we know who our president will be.
Zimbabwe's Q Dube,
My name is Q Dube. I'm from Zimbabwe. I'm not going back.
Celeste Ntuli from South Africa,
Divorcees with kids, I date you today, tomorrow I'm a parent.
MC Jesse.
Alafu akuwe na kamonya. Nimekuja kuona Jeffy. Jeffy!
Hosted by Churchill, these guys will make you go, oh my rib. Grab your ticket now at mtickets.com. Gentlemen, bring your wallet. Ladies, come looking glam.
Laugh Festival Africa.
Unajua Mtanzania who think positive. Tuseme Mtanzania anakula akiangalia opposite direction, alafu mtu amuite jina. Yeye ungoja asikie kitu mtu anasema. Aitwe Abdalla, niambie. Najua uko hapa ili tuende tukatizame ile mechi ya Tanzania na Kenya. Lakini wacha nifanye mawili matatu ili tuende kule. Lakini Mkenya ataangalia opposite direction alafu umuite akikula, yeye feel insecure, yeye hujua ni hiyo food unataka. So ukimuitanga na kuanga na response very ready, ni quick response. Hey, Johnny, hii chakula ni kidogo bana. Sijakula tangu jana. Small insecurity, personal insecurity. Unajua insecurity is a very bad feeling. It's a very bad thing. Juu inapeanga mtu ideas kwa akili. Let's say unatembea tu kwa barabara, uko peke yako, you're very idle. Alafu kitu inakuambia unaweza fika home upate brother yako amekumalizia chakula. Alafu sasa ubaya unasikizanga hii kitu mpaka unakasirika ya ukweli. Hadi unaanza kurehearse argument yako na brother yako. Umenifanyia mbaya bro. Mtu afanyangi. Nyamaza nikiongea. Alafu unafika nyumbani unapata hawajapika. But as Kenyans we need to learn one thing. Unajua Wakenya tuko na blame game sana. We love a lot of blame games. A Kenyan will blame you even for something that is not your fault. They'll blame you for something that is not your fault. A Kenyan will even blame you for being fat. Unapita hivi, just the fact that you're fat, they will talk about it. Kuna ona zingine za ujinga. Huyu anafaa viboko proper. But I don't have an issue with such kind of people because maybe it's their opinion. The people I have an issue with are people who will blame you even for doing good things. Mwalimu anakuja, anasoma result. And number one is Mike Omolo. Alafu unasikia ule pale, Mike pia anataka kutuzoea. Term 1 number 1, term 2 siachie mtu. That's been my time, comedian YY. Thank you so much. And I love you all.